Mbona mimi naendaga uwanjani na kupromise basi Jumapili kati ya Simba na Yanga nitakuwepo uwanjani, so washabiki waje kutoa support kwa timu yao, wananchi. Nadhani hiyo mechi ndio itaonyesha mwelekeo mzuri kabisa na ulionyooka kama kuelekea kwenye ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo
Umecheza Yanga lakini pia umeweza kucheza dabi. Furaha yako inakuwaje mkitokea mmeshinda dabi? Yaani mmewafunga wapinzani wenu.
kama na familia yangu huwa naitoa out usiku, naitoa out mwenyewe, tuna enjoy yani. Pia na mimi nakuwa na enjoy, nakuwa nimefurahi kwa sababu najua familia yangu pia nayo ni watu ambao wanapenda kazi yangu iende vizuri. Kwa hiyo kama kazi yangu mimi haifanyi vizuri, basi mwisho wa siku maisha yangu hayawezi kuwa mazuri. So nafurahi tu.
Kuna watu wanasema na Kabwili ni kama mwana mitindo fulani hivi, umekuwa na design sana nywele nini muonekano. Vitu ambavyo vinakuvutia sana na nani unamwangalia sana katika design yako ya kuvaa ukiwa unatoka?
Bongo hakuna. Ila mimi napenda Chris Brown kwa sababu mimi ukiachana na mpira napenda kuvaa. Napenda kuvaa, kusikiliza music. Pia napenda niwe na gari nzuri, so na ndio maana na fight nifikie vile vitu ambavyo navifikia kwenye maisha yangu na malengo navyo. Kwa hiyo mimi in short napenda kuvaa. Napenda kuvaa vizuri.
Na mpango wa Kabwili Sportwear uliishia vipi?
Nilifunga kwa sababu pia ilikuwa ina changamoto moja. Ilikuwa inaleta ushabiki na biashara. Washabiki wa Simba hawezi kuja kununua biashara kwako. So mwisho wa siku nikaona acha nifunge nilete kitu chingine ambacho pia sijaweza kutumia jina langu kwa sababu isije katokea tena ikaleta biashara na masuala yangu ya kazi. Kwa hiyo nikafunga hiyo biashara, sasa hivi niko na biashara nyingine ya saluni.
Lakini Kabwili Food pia ulifunga pia kwa sababu hizo.
No, sikuwahi kufungua Kabwili Food, lakini nilikuwa nipo katika mchakato huo na bado nipo katika mchakato huo. Kabla mwaka huu hujaisha naweza nikafanya hicho kitu muda wowote na wakati wote, kwa sababu najua muda bado upo. Kwa hiyo nitafanya tu.
Tulipiga story na mchezaji wa polisi Gerard Mdamu, akatuambia anatamani kuona wachezaji wengi wakijiwekeza, sababu yeye anajua uchungu kwa alishindwa kujiwekeza, amepata majeraha mguu, amekaa nje. Wito wako nini kwa wachezaji ambao sasa hivi wanachukua hela nyingi sana? Juzi Haji Manara alisema kuna wachezaji wanachukua hadi milioni 10 za Kitanzania, ni wa Tanzania. Wito wako ni nini? Unakuta mtu anachukua hela nyingi lakini afanye biashara, aendelee kufanya maisha mengine.
Wote safari yetu ni moja. Mimi mwenyewe sina chochote, kwa hiyo tusubiri tuone mwisho wa mpira ndo watu huwa wanaheshimiana. Kwa hiyo tusubiri tuone itakuwaje.
Kwa nini za mwisho pia ndo watu wanaheshimiana?
Hapo ndo tutajua ukweli wa jina ambalo ulikuwa unalitumia na maisha yako pia ulikuwa unayatumia. Kwa hiyo mimi namuomba Mungu tu anijalie nifanye kazi yangu vizuri, familia yangu iniongoze vizuri, kila kitu kiende sawa.
Kitu gani ambacho Kabwili anajutia kwenye maisha yake?
Kuchukiwa na kusemwa pembeni na watu, nachukia sana.
Kitu gani ambacho hawezi kukisahau kwenye maisha yake?
Hichi kilichonikuta siwezi kukisahau. Hata huwa sipendi kukielezea, lakini siwezi kukisahau kwenye maisha yangu. Ni kimeniumiza kwa upande mwingine tena sana.
Kimerudisha maisha yako kwa upande mwingine.
Ya, kimerudisha nyuma kwa asilimia kubwa, hasa brand yangu. So